Ni asubuhi njema mpenzi mtazamaji, tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kuona siku hii ya leo, na ni wakati mwingine tunataka kukaribisha katika kipindi chetu cha Himizo la Siku. Na hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa asubuhi njema ambayo umewezesha mpenzi mtazamaji kuweza kujiunga pamoja nasi katika asubuhi hii. Tunapoangazia neno lako, tunaomba neno hili lituimarishe, litujenge katika jina tukufu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ni wakati mwingine ambapo mpenzi mtazamaji na kukaribisha kwenye kipindi chetu, na tumekuwa tukizungumzia kuhusu uwezo wa maombi, na nakukaribisha katika siku hii ya leo, na leo tunaenda kuzungumzia kuhusu maombi ya mwenye haki. Maombi ya mwenye haki. Na tunasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, fungu ni la 3, mstari ni wa 12. Na neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Katika siku ya leo tunaona kwamba Mungu yuko tayari kusikiza maombi ya watu wake. Mungu yuko tayari kuwasikiza na hata zaidi kuyajibu. Lakini mpenzi mtazamaji, kuna mambo ambayo pia hata pia nasi tunapaswa kuhakikisha tumeyazingatia katika maisha yetu, ili tunaposimama mbele za Mungu, tunapoomba na kuita jina lake Mwenyezi Mungu, maombi yetu yapate kusikika, maombi yetu yapate kujibika. Na ndio maana siku ya leo tunazungumzia kuhusu maombi ya mwenye haki. Na kama ambavyo tumesoma neno la Mungu, Biblia imeweza kusema kwamba kwa kuwa macho ya Bwana, kwamba macho ya Bwana kila wakati yanaangazia na huelekea wenye haki. Kwa hivyo Mungu huwajali wale ambao wenye haki, na macho yake huwa yanawatafuta na kuangalia jinsi wanavyoishi na jinsi wanavyoendelea. Na neno la Mungu linasema na ni kwa sababu wao ni wenye haki. Na hata zaidi inasema kwamba masikio yake husikiza maombi yao. Yende ikawa katika maisha yako kuna maombi ambayo umekuwa ukiyaomba. Umeomba mwaka moja, umeomba miaka miwili, umeomba miaka mitatu, umeomba miaka minne na hata zaidi, na hauoni maombi yako yakijibiwa. Lakini siku ya leo tunataka kujifunza ni mambo gani ambayo yatazuia maombi yetu yasipate kusikika. Na tunapozidi kusoma, Biblia inasema kwamba masikio yake husikiza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Neno la Mungu linasema kwamba tunapotenda mabaya, tunapotenda maovu, basi Mungu hasikizi maombi yetu, kwa sababu maombi yetu yanaleta utenganisho kati yetu sisi na Mungu, kwa sababu ya dhambi ambayo sisi tunafanya, kwa sababu ya makosa ambayo sisi tumefanya katika maisha yetu. Na ndio maana ni vizuri sana katika maisha tuweze kujioji, tuweze kujitazama na kujiuliza hata kabla sijaomba, ni kipi ambacho sijatubu? Ni kipi ambacho nimetenda ambacho hakimpendezi Mungu, ambacho kinaweza zuia maombi yangu yasipate kumfikia Mungu, maombi yangu yasipate kusikika? Kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba uso wa Bwana hauko na wale ambao wanatenda mabaya. Kwa hivyo ni vema sisi kama watu wa Mungu katika shughuli zetu, katika maisha yetu, tuweze kujitenganisha na mabaya, kwa sababu maovu na mabaya hufanya maombi yetu yasipate kusikika, maombi yetu yasipate kumfikia Mwenyezi Mungu, maombi yetu mbele za Mungu yaweze kuwa ni chukizo. Na ndio kwa sababu hii, mpenzi wake Mwenyezi Mungu, ni vyema kuweza kujioji na kujiuliza ni kipi katika maisha yangu ambacho naweza kuwa nimetenda ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza, na Biblia inasema kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu nyinyi na Mungu wenu. Dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tunaposoma neno hili, neno la Mungu linatuambia kwamba ni dhambi zetu. Ni dhambi zetu ambazo zinatutenganisha na Mungu. Ni dhambi zetu ambazo zinafanya maombi yetu yasipate kusikika. Ni dhambi zetu na makosa yetu ambayo linaleta utenganisho, linatutenganisha sisi na Mwenyezi Mungu. Hapo mwanzo tunaona kwamba Adamu na Hawa pamoja na Mungu walikuwa na ile umoja waliokuwa nao. Kila siku Mungu alikuwa akiwatembelea kwenye bustani. Lakini baada ya dhambi kuingia katika uso wa ulimwengu, tunaona kwamba Adamu na Hawa pamoja na Mungu utengano unaingia. Mungu hawezi kuja kuongea ana kwa ana na Adamu kwa sababu ya dhambi zao ziliwatenganisha. Na hata pia sisi, makosa yetu, upungufu wetu na udhaifu wetu mbele zake Mwenyezi Mungu kila wakati zinaleta utenganisho kati yetu sisi na Mungu. Na ndio maana mpenzi msikilizaji, katika asubuhi hii ya leo, mahali popote ulipo, ni vema kuweza tuweze tujioji na tujiangalie katika maisha ili tuone kama kuna jambo ambalo litatutenganisha na Mwenyezi Mungu. Tuombe Mungu atusaidie ili tuweze kupata ushindi na tuweze kuachana na dhambi zetu, kwa sababu dhambi hizi ndizo ambazo zitatutenganisha na Mungu. Dhambi hizi ndizo ambazo zitafanya maombi yetu yasipate kusikika na Mwenyezi Mungu. Siku moja tunaona mtumishi wa Mungu Daudi, baada ya kujaribu kuficha dhambi zake kwa muda mrefu, dhambi zake hazingeweza kufichika. Hadi wakati mmoja dhambi zake zilipofichuliwa, tunaona kwamba mtumishi wa Mungu aliamua kuziungama na kuzitubu. Na hata alipozitubu, aliomba Mungu aweze kumsaidia, aliomba Mungu aweze kumuumbia moyo mpya, aliomba Mungu aweze kumtazama moyoni mwake na kubadilisha maisha yake. Na Mungu alipobadilisha maisha yake, hata uhusiano wake na Mungu uliweza kuwa mzuri. Aliweza kuwa na amani katika maisha yake, aliweza kuwa na utulivu, na hata maombi yake yalipata kujibika. Kwa hivyo siku ya leo, mpenzi mtazamaji, yende ikawa unakumbwa na jambo ambalo limekaa kwa muda mrefu, ni vyema uweze kujioji, ujiangalie na ujiulize, ni dhambi gani ambayo imenitenganisha na Mungu? Ni dhambi gani ambayo imezuia maombi yangu yasiweze kujibika, maombi yangu yasipate kusikika mbele zake Mwenyezi Mungu? Tunapoangalia katika kitabu cha Yakobo, tunapata kuona watumishi wa Mungu ambao walikuwa katika hali ambayo ni kama yetu sisi wanadamu, lakini walipoomba Mwenyezi Mungu, Mungu alipata kujibu maombi yao, Mungu alipata kuwasikiza. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yakobo, na tunasoma fungu la 5 na tunaangalia mstari wa 17, ambapo Biblia inazungumza kuhusu mtumishi huyu Eliya, na inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Tunapoona kwamba neno la Mungu linatuambia Eliya alikuwa mtu kama sisi, alikuwa na udhaifu, alikuwa na unyonge, na alikuwa anakumbwa na majaribu. Tunaona siku moja baada ya kutenda miujiza katika kule mlima wa Karmeli, lakini aliposikia Malkia anamwandama, tunaona kwamba alijawa na uoga na akaanza kutoroka. Inakuwaje mtumishi wa Mungu aliye na nguvu na uwezo anatoroka? Na hii inaonyesha kwamba hata pia yeye alikuwa na udhaifu. Na wakati huu tunaona kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ametenda makuu na makubwa, pia yeye ni jambo la kushangaza, hata pia yeye anakuwa na uoga. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba Eliya alikuwa ni mtu kama mimi na wewe. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, katika maisha unayoyaishi, unaweza kuwa uko na hofu, unaweza kuwa uko na jambo ambalo linakusumbua katika maisha, lakini ni vyema Tuweze kumkaribia Mwenyezi Mungu. Ni vema tuweze kumwomba Mungu aweze kutusamehe, tuweze kumwomba Mungu atutakase, atufanye tuweze kuwa imara na uhusiano wetu na yeye uweze kuwa mzuri, ili tunapoomba, ili tunaposimama mbele zake Mwenyezi Mungu, Mungu akituona aweze kuona watu ambao wamekuwa wakamilifu, watu ambao wametakaswa na damu yake Yesu Kristo. Na ndiposa tunapoomba hata pia maombi yetu yaweze kujibika. Tunashukuru Mungu kupitia Yesu Kristo aliyekuja kututafuta sisi ambao ni wenye dhambi. Dhambi ilileta uhasama kati yetu sisi na Mungu. Dhambi ilitutenganisha sisi na Mungu. Na dhambi inazidi kufanya maombi yetu yasipate kusikika. Lakini kupitia huyu Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alikuja kuleta upatanisho kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa sababu tunapokuja mbele zake Mwenyezi Mungu, ni vema tuweze kuomba Mungu atusamehe. Ni vema kuomba ili kupitia huyu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu tuweze kupata msamaha, ili dhambi zetu ziweze kuoshwa, dhambi zetu ziweze kutakaswa. Ndio tunaposimama mbele zake Mwenyezi Mungu, isiwe ni sisi tunaoonekana, bali ni damu yake Yesu ambayo inaonekana katika maisha yetu. Damu ya Yesu Kristo ionekane ambayo inaleta ushindi dhidi ya dhambi na maovu katika maisha. Kwa sababu tunapopata ushindi katika dhambi, hata pia maombi yetu yanajibika, maombi yetu yanasikika na Mwenyezi Mungu. Na hata zaidi tunaona kwamba katika kitabu hiki cha waraka wa Yakobo, neno la Mungu linasema katika sura ya 4 na mstari ni wa 7, Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Biblia inasema kwamba tuweze kumtii Mungu na tumpinge nani? Shetani. Na tutakapofanya hivyo, shetani atatukimbia. Inazidi kusema mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuje mbele zake Mwenyezi Mungu, tumtii Mungu. Na tunapomtii Mungu, hata shetani itakuwa rahisi kwetu sisi kuweza kumpinga, naye hatakuwa na nafasi katika maisha yetu, hatakuwa na nafasi katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo naomba kwamba iweze kuwa ni kusudi lako siku hii katika shughuli zako zote, iweze kuwa ni nia yako kuweza kumtii Mungu, iweze kuwa ni nia yako kuweza kuishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu atakuwezesha kuweza kumpinga shetani. Na shetani anapopingwa, basi hatakuwa na nafasi katika maisha yetu, hatakuwa na nafasi katika shughuli zetu za siku hii ya leo. Na hata zaidi neno la Mungu linatuambia kwamba tuweze kumkaribia Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunapomkaribia Mwenyezi Mungu, basi hata dhambi zetu hazitakuwepo, tutaweza kuoshwa, tutaweza kutakasa nafsi zetu. Na tunapomkaribia Mwenyezi Mungu, tunapata ushindi dhidi ya dhambi ambayo inatutenganisha na Mungu. Tunapata ushindi dhidi ya maovu ambayo inatutenganisha na Mungu. Na tunapopata ushindi, basi tunakuwa washindi hata pia katika maombi. Mstari wa 9 inasema hivi, huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anatuita tuweze kujitazama katika maisha. Tukiona kama tuko na kasoro, tuweze kumlilia Mungu aweze kutusamehe. Tukiona kama tuko na udhaifu katika maisha yetu, tuweze kumlilia Mungu atupatie ushindi. Tukiona kama kuna changamoto ambayo ni kikwazo ambayo inatutenganisha sisi na Mungu, tuweze kumlilia Mungu. Tusifurahie dhambi katika maisha yetu, tusifurahie maovu katika maisha yetu, bali tumpelekee Mwenyezi Mungu, tumpelekee dhambi zetu, tumpelekee vikwazo katika maisha yetu, ili apate kusikia maombi yetu, ili apate kuyajibu. Na Mungu atakapotutakasa, Mungu atakapotuosha kutokana na dhambi zetu, hata pia maombi yetu yatakuwa yatampendeza. Na ndio kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tujidhilini, tujisushe, tujinyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu, ili Mungu aweze kutuinua, ili Mungu aweze kutuinua juu na kutushikilia tuweze kuyashinda yote ya muovu shetani. Kwa sababu tutakapomshinda shetani, Wakati wote tutakapoomba, Mungu atasikia maombi yetu, Mungu atasikia kilio chetu, Mungu ataweza kutujibu, kwa sababu Mungu atakapotuangalia hataona makosa yetu, bali ataona damu yake Yesu Kristo dhidi yetu sisi, nasi tutaweza kupata ushindi kutokana na nguvu na kulemewa na shetani. Ni mara mingi sisi kama Wakristo ambapo tunataka kutenda makuu, tunataka Mungu atusaidie katika maisha yetu, lakini muovu shetani huwa anataka tuweze kushindwa, na kwa sababu hii anatulemea, na tunapolemewa, hata tunapoomba maombi yetu hayapati kusikika. Tunapojaribu kumlilia Mungu, maombi yetu hayapati kusikika, kwa sababu Mungu anapotutazama sio damu yake inayoonekana, sio watu wake wanaoonekana, bali ni maovu yetu yanayoonekana. Na tunapokuwa na maovu, hata maombi yetu hayasikiki. Tunapokuwa na maovu, maombi yetu mbele zake Mwenyezi Mungu inakuwa ni chukizo na hata haimfurahishi Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo unakuta maombi yetu inakuwa ni machukizo badala ya kukuwa ni jambo la kumfurahisha Mungu, jambo la kumpendeza Mungu na hata kumuinua na kumtukuza. Tunaposoma katika kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo wa pili, neno la Mungu linatupatia himizo. Neno la Mungu linatuelezea kile ambacho Mungu anatenda katika maisha yetu. Timotheo wa pili fungu la pili, na tunasoma katika mstari wa 3 na wa 4, ambaye inasema hivi: hili ni zuri nalo linakubalika mbele la Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kusudi la Mungu katika maisha yetu ni kwamba, mpenzi mtazamaji, upate kuokolewa. Mpenzi mtazamaji, Mungu anataka kukusaidia, Mungu anataka kukuokoa. Na ni kusudi la Mungu maombi yako yajibike. Ni kusudi la Mungu, Mungu afurahie kuyajibu maombi yako, kwa sababu kile ambacho Mungu anataka katika maisha yako ni uokolewe. Mungu anataka kuona kwamba umeshinda katika kazi zako. Mungu anataka kuona kwamba umeshinda katika biashara yako. Mungu anataka kuona umeshinda katika familia yako. Ikiwa kuna mtu ako mgonjwa, mapenzi ya Bwana ni kwamba upone katika siku hii ya leo. Lakini dhambi katika maisha yetu inakuwa ni kizuizi kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Dhambi katika maisha yetu inatufanya maombi yetu yasipate kusikika. Dhambi inafanya sisi tusipate nafasi ya kuokolewa, tusipate nafasi ya kukombolewa, tusipate nafasi ya kumkaribia Mungu. Ningetaka kukuhimiza mpenzi mtazamaji, katika siku hii ya leo tuweze kumkaribia Mwenyezi Mungu, tuweze kujioji na kujiuliza, ni kipi ambacho nimefanya katika maisha yangu ambayo hijamfurahisha Mungu? Ni kipi ambacho hakiendi sambamba na mapenzi ya Mungu? Ili niweze kumkaribia Mungu, niweze kuileta kwake Mwenyezi Mungu, ili Mungu aweze kunisamehe, ili Mungu aweze kunitakasa, Mungu aweze kunifanya kuwa kiumbe kipya. Na ninapoomba kwa sababu nimesamehewa, ninapoomba kwa sababu nimekombolewa, na ninapoomba kwa maana mimi ni mwana wa Mungu, maombi yangu yapate kujibiwa, maombi yangu yapate kusikika. Yende ikawa katika maisha yako umekuwa ukitafuta uso wa Mungu, umekuwa ukihangaika kwa sababu unaona kwamba kuna jambo ambalo Mungu hajakutendea. Kusudi la Mungu ni kukuokoa. Kusudi la Mungu ni kukusaidia katika maisha yako. Kusudi la Mungu ni kukupa ushindi katika hiyo changamoto. Lakini kizuizi ambayo inazuia Mungu asipate kusikia maombi yako, kizuizi ambayo inafanya kwamba Mungu asipate kuyajibu, ambayo inafanya maombi yako yakuwe ni machukizo mbele za Mungu, ni dhambi zako, ni mienendo yako ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ni asubuhi njema, wakati mwafaka wa sisi kuja mbele zake Mwenyezi Mungu, wa sisi kujinyenyekea katika uso wake Mwenyezi Mungu na kukabidhi mioyo yetu kwake Mwenyezi Mungu, na kumwambia Mungu aweze kuturehemu, na kumwambia Mungu aweze kutusamehe, na kumwambia Mungu aweze kututakasa na damu yake, ili tunaposimama mbele zake maombi yetu yaweze kuwa ni maombi yanayokubalika, ili tunapoomba maombi yetu yaweze kumpendeza Mungu, ili tunapoomba maombi yetu yaweze kukubalika mbele za Mungu, ili iweze kuwa ni furaha ya Bwana kujibu maombi yako. Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwema ambapo tumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuomba. Tumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kutupatia ushindi kupitia maombi. Lakini je, katika maisha yako Kuna jambo ambalo unaona kwamba linakuzuia usiwe na uhusiano na Mungu. Kuna jambo ambalo linakutenganisha na Mungu. Kuna jambo ambalo umekuwa ukilipenda. Hata wakati mwingine unapojioji unaona kwamba jambo hili ni ngumu. Jambo hili kweli nataka kumkaribia Mungu, lakini siko tayari. Siko tayari kumwachia Mungu. Siko tayari. Kuna dhambi ambayo nimeipenda na nafurahia. Ni wakati mwema wa kuja mbele zake Yesu, kwa sababu kusudi la Mungu ni kukuokoa. Na ndio kwa sababu Yesu alikuja katika uso wa ulimwengu, akaitwa Mungu pamoja na wanadamu, yaani Imanueli, ili yeyote yule atakayemkubali, ili yeyote yule atakayempokea atapata kusaidika, atapata kujibiwa, atapata kupata ushindi. Tunapotazama katika kitabu cha Luka fungu la 4, tunapata kuona kusudi la Yesu katika uso wa ulimwengu. Yesu hakukuja tu hivyo bure, bali Yesu alikuja na akafa msalabani kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Na kusudi la Yesu lilikuwa ni kubwa, lilikuwa ni kusudi ambalo lilikuwa limetoka mbinguni. Na ndio kwa sababu katika kitabu hiki cha Luka fungu la 4 mstari ni wa 18, Biblia inasema hivi. Hebu tuangalie hapo mtazamaji wangu, inasema hivi. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hii ndiyo kusudi la Yesu kuja ulimwenguni, kwa sababu dhambi ilifanya wengi waweze kuwa maskini wa kiroho. Dhambi ilifanya wengi kuwa wafungwa. Dhambi ilifanya wengi kuwa mateka. Na kusudi la Yesu katika uso wa ulimwengu alikuja kutangaza mwaka ambao watu wanakubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Alikuja kuleta waliofungwa kuwekwa huru, walio vipofu kuweza kuona. Kwa sababu ya dhambi imewatenganisha na Mungu, kwa sababu ya dhambi imewafanya wasikubalike na Mungu. Yesu Kristo alikuja ili wewe mpenzi mtazamaji upate kukubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika maisha yako unapojioji na kujitazama, ukiona kwamba uko mbali na Mungu, unapoomba hata ni kama maombi yako hayafiki mahali popote, ni wakati mwema kujioji na kujiuliza, ni dhambi gani ambayo inanifanya mimi nisikubalike mbele zake Mwenyezi Mungu? Habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikuja, akafa msalabani, akafa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili dhambi yoyote isitutenganishe na Mungu. Lakini kupitia huyu Yesu Kristo maombi yetu yapate kukubalika. Kupitia huyu Yesu Kristo tuweze kupata msamaha wa dhambi. Kupitia huyu Yesu Kristo niweze kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kupitia huyu Yesu Kristo nipate ushindi. Ni wakati mwema mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nataka kukualika katika maisha yako uweze kumpokea Yesu Kristo. Uweze kumkubali Yesu Kristo atawale maisha yako. Uweze kumkubali Yesu Kristo akujalie ushindi dhidi ya dhambi. Ndiposa unapoomba, mpenzi mtazamaji, maombi yako yapate kusikika, maombi yako yapate kukubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kusudi la Mungu ni kusikiza maombi yako. Sijui kama mtazamaji wangu umeamua kukata hiyo kauli. Nataka kukaribisha asubuhi ya leo, siku hii inapoanza, anza pamoja na Yesu, na Yesu atafanya miujiza katika maisha yako, na utakuwa na siku ambayo hujawahi kuwa nayo kamwe katika maisha yako, kwa sababu umemruhusu Yesu kutawala maisha yako, umeruhusu Yesu kuweza kukuongoza katika siku hii ya leo. Na Mungu akubariki na Mungu akujalie wema. Nataka kuomba pamoja nawe na nataka kukuombea ili Mungu aweze kuwa pamoja nawe, Mungu aweze kukupa ushindi, Mungu aweze kukusaidia uweze kumkubali Yesu katika maisha yako. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Tunakushukuru kwa sababu ya Yesu ambaye alikuja akakaa pamoja nasi na akamshinda shetani, ili hata pia sisi tuweze kumshinda huyu shetani, tuweze kupata ushindi dhidi ya dhambi na udhaifu katika maisha yetu. Kristo uliweza kufa ili ndo maana tusiweze kupenda dhambi, bali tufurahie kutenda wema. Kwa njia ya kipekee na kabidhi mikononi mwako mtazamaji wetu siku hii ya leo, Uweze kumbariki, uweze kumneemesha, uweze kumpa ushindi dhidi ya dhambi. Na anapotubu makosa yake, anapokiri yale ambayo ametenda yasiyokupendeza, tunaomba uweze kumusikiza, tunaomba uweze kumrehemu, tunaomba uweze kumpa ushindi dhidi ya dhambi, ili anapoomba, tunaomba Mungu Baba uweze kusikia maombi yake, tunaomba uweze kuyajibu. Dhambi yoyote isiwe kizuizi kwa maombi yake kusikika. Tunaomba msamehe, tunaomba mtakase, uweze kumweka huru ili aweze kuwa huru kama mwana wako, aweze kufurahia kuitwa mwana wako na apate ushindi dhidi ya dhambi. Katika siku ya leo, wasikilizaji wetu wanapohusika katika shughuli tofauti, tunaomba uwalinde, uwatakase, uwahifadhi, kwani tunaomba haya kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tunashukuru sana, na siku hii ya leo tunakutakia siku njema, na Mungu akubariki kwa yote utakayotenda katika siku hii ya leo. Na Mungu awe nawe hadi wakati mwingine tutakapokutana tena kwenye kipindi hiki cha Himizo la Siku. Na Mungu akubariki.